Na wewe tutaonana tena. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi.
Mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu, tutakukumbuka daima milele. Iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu, tutakukumbuka daima milele. Iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Habari zenu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kutoa pole kwa kila mmoja jambo hili lilifika, na kwa familia na wanasanaa wote Bongo Movie na Bongo Flava na watu wote ambao wanampenda Agnes, wanamfahamu, wote tumefikwa na hili kikweli, poleni sana. Namfahamu Agnes kama rafiki, lakini hakuweza kuwa sana close na mimi, lakini namfahamu ni mtu mzuri ambaye alikuwa anapatana na kila mtu. Mimi mwenyewe nimeshafanya naye kazi, mcheshi, sifa zote za kikweli. Nimesikitishwa sana, na kama tunavyojua kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Ninaomba familia, marafiki, wasanii wote na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hii yote ni safari yetu moja na analopanga Mungu halina makosa. Kifo tumeumbiwa sisi wanadamu. Kifo tumeumbiwa sisi wanadamu na mafundisho yapo, na ili tuweze kumwogopa Mwenyezi Mungu Mwabudu na kutenda yale yote ambayo ametuamrisha, lazima tufikirie kifo. Kifo kipo kwa ajili yetu jamani. Yote inayotakiwa ni kwamba ni maandalizi, maandalizi sisi vijana. Si kwamba tu vijana ndio wanaokufa, wanakufa mpaka watoto wadogo ambao hawajui, hawajafanya chochote, lakini Mungu ndiye mwenye mapenzi zaidi. Kwa hivyo nachopenda kuwaambia ndugu zangu, kila mmoja wenu, mkubwa mdogo, mwanamke mwanaume, jamani, naombeni tufanye yote ambayo tunaona tunastarehe hapa duniani. Tufanye yote ambayo tunaona ni muhimu hapa duniani. Tufanye yote ambayo tunaona tukajisikia raha katika kila kitu. Lakini tumkumbuke Mwenyezi Mungu katika hayo yote tunayofanya kila siku. Lazima, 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 lazima Mwenyezi Mungu akumbukwe kila wakati. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alituumba sisi. Wewe una mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu?
Hivyo hivyo itaanguka lakini.
Raha yake yeye umwabudu tu
Hebu nisaidie.
na watendee wema wengine. Kuzikana ndio ndugu, ndio binadamu. Mimi nimetoka kuoa, lakini ubinadamu wangu ndio umenileta hapa. Nadhani kwa Waislamu wanajua sheria mtu akitoka kuoa, ila nimejumuika na binadamu wenzangu. Sisemi kwamba wengine ambao hawakuwepo si binadamu, labda wamekuwa na vitu vikubwa zaidi ya hilo, ila kuzikana ndio utu, ndio binadamu, na tumetumwa hivyo, tuwatendee wema wenzetu. Mungu awafikishe salama na mrudi salama, mfanikishe jambo kwa usalama. Kifo kwa imani yangu ni ibada, hata harusi pia ibada. Mimi niko harusini pamoja vile vile niko msibani. Naombeni mniwakilishe, mwakilishe na wengine ambao watakwenda. Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Asanteni sana.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Nchi ilikuwa kiwa, tena ilikuwa tupu. Kiza kinene kilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatua juu ya maji yale, akasema iwe nuru. Nuru ikawa, akaita mchana. Giza ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza ikatimia. Mungu akasema au matunda juu ya nchi hiyo. Akasema mtu kwa sura yetu, kwa taswira yetu, aende akatawale vilivyomo katika ardhi na nchi yote pia. Ikawa hivyo, na dada yetu, mdogo wetu, rafiki yetu Agnes alikuwepo miongoni mwa watu hao. Agnes, hizi ni salamu zangu, salamu zetu za dhati, salamu za upendo, salamu zinazotoka ndani ya nafsi yetu, ndani ya mioyo yetu. Nenda Agnes, nenda, nenda ukamsalimie George Tyson, nenda ukamsalimie Adamu Kuambiana, nenda ukawasalimie wengine wote. Agnes, pambano baya kikomo limefikia. Vuta ni kuvute, historia, majonzi yameshavikwa taji dhidi ya dua. Agnes, natamani uinuke uone ndugu zako, wasanii wenzako tulivyokutana hapa Leaders kwa ajili ya kukusindikiza wewe kipenzi chetu. Agnes, natamani uje uone familia yako, ndugu zako, marafiki zako na wadau wote wameacha shughuli zetu kwa ajili ya kukusindikiza wewe mpendwa wetu, rafiki yetu, ndugu yetu. Agnes, natamani uone kamera zote zimejaa leo kwa ajili ya kukusindikiza wewe. Nenda, nenda, nenda kawaambie, ukawe dira, ukawe kioo cha wengine uliotuacha. Safari yako, kifo chako leo kinatuambia jambo zito katika maisha yako. Tazama Bongo Movie wote Wako hapa, watazame wasanii wote, mwangalie mwenyekiti wetu wa mazishi Steven Nyerere hajalala siku ya 4 kuhakikisha safari yako inakwenda. Neno baya la mwisho likifua kipi? Japo unakwenda kulaza katika kidansi na foromali, tutainua tanga, tutainua nanga, tutatupa kwenye maji kukita, kujenga msingi tosha kwa sisi kubadilisha maisha yetu ya baadaye. Tunakuja sisi wote, safari yetu ni moja. Agnes, safiri salama Mbeya, mdogo wangu.
Ndugu wanafamilia wafiwa, ndugu waombolezaji, ndugu familia ya sanaa ndani ya taifa letu, wasanii wote, ndugu viongozi wa chama na serikali, ndugu vijana wenzangu, poleni sana kwa msiba mkubwa uliotukuta. Kwa niaba ya taasisi inayoongoza, naomba kuungana na vijana wote nchini kutoa pole kwa familia ya ndugu yetu Agnes kwa kuondokewa na kijana mwenzetu ambaye alikuwa bado ni tumaini na tarajio la familia. Lakini pia naomba kupitia jukwaa hili nitoe salamu za mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye leo amewasili mjini Dodoma, lakini ameomba niwasilishe kwenu salamu za pole kwa kuondokewa na kijana mwenzetu. Mheshimiwa mwenyekiti anafahamu nchi hii sisi vijana ndio warithi wa taifa hili. Sisi ndio tunaobeba dira ya kulifikisha taifa tunakodhani linafaa kufika. Anasikitishwa sana kuona katika jeshi kubwa kama hili la vijana tunapungukiwa na vijana wenzetu wanaondoka na kupunguza idadi ya askari ambao wataifikisha Tanzania kule ambako tumekusudia kufika. Naomba mpokee salamu za mwenyekiti wetu. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwa niaba ya vijana wote nchini, kila kijana popote na kijana mwingine, bila kujali wadhifa wake, cheo chake, fani yake. Hivyo anapoondoka yoyote katika sisi, tumepungukiwa nguvu ambayo ingeweza kutuvusha kufikia kule ambako vijana wengi mngependa tufike. Lakini naomba pia niwakumbusheni, maisha yetu vijana ni sawa na mshumaa. Tunauwasha kwa umakini mkubwa sana, tunaulinda kwa umakini mkubwa sana, na tunauweka sehemu ambapo utaangaza pote. Na hivyo ndivyo yalikuwa maisha ya ndugu yetu Agnes. Amezaliwa kwa umakini mkubwa, maana yake mama aliitunza mimba, lakini akalelewa kwa umakini mkubwa, akapewa elimu, akapewa umakini mkubwa, akafikia alipofika, lakini bado alijiweka sehemu ambayo iliangaza na akawa mtu maarufu ndani na nje ya nchi yetu. Tizama leo umaarufu wetu, vyeo vyetu, madaraka yetu, uzuri wetu, mwisho wake ni pale alipolala Agnes. Ujumbe wetu sisi vijana kwenu, mbali ya yote tunayoyafanya, tuyafanye tukijua hakuna ajuaye siku wala saa. Tuwe na akiba ya mwisho wetu. Hakuna ajuaye ni wapi, kwa namna gani ataondoka, lakini ni wapi na mikononi mwa nani ataondoka, ni wapi na kwa staili gani ataondoka. Kila kijana akawe daraja la mafanikio ya kijana mwingine, kila kijana akawe faraja wa huzuni ya vijana wengine, na kila kijana akawe ni mwelekeo bora wa maisha ya vijana wengine. Ndugu zangu, nawapeni pole tena, na naomba Mungu awasafirishe salama ndugu zetu na ampumzishe ndugu yetu Agnes. Lakini wasisitizeni, mauti ni sawa na mlango, na kila nafsi itapita katika mlango huo. Kwa hiyo tujitahidi, tujiandae. Death has no appointment. Asanteni sana.
Huyu mtu nuru haina mwanga, mbele giza. Rafiki nilompenda amenitoka, nilikuwa na marafiki sikatai, lakini rafiki wa kweli bye bye. Hakufa kwa ngoma losalale, siku yake lishafika pema lale. Tunisokwisha moyoni, ninashika tamaa sioni, kanijia ndotoni swaiba, kanambia nisikonde swaiba, alinisihi sana kuhusu game, na ndo hii zawadi yako marehemu. Karudi ndani ya kaburi, geto la haki, na machungu nilonayo hayasimuliki.
Ukitazama kwa heshima na umri wangu mimi sikudhani kama itafikia siku hapa duniani nitamwaga chozi hadharani, lakini uwezamini leo hii kidume mimi, yani kama mtoto na mwaga machozi chini. Losalale peponi alale yule mtu mpole, ndugu ajebi na sele Swaiba amezimika amezima kama mshumaa, ameshalala hainuki wala kukaa. Mola wangu yuko wapi Swaiba wangu? Nauliza ndugu zake, narudisha swali kwangu, kila moja na uchungu kwa uchungu Nasema yote kazi ya Mungu imebidi, mapenzi ya Mola ni zaidi. Wengi tulikupenda tuna idadi, ndo maana tukilia tujilizi makusudi, lakini tunakiri kwa Mungu ulipendwa zaidi, alikupenda zaidi. Swaiba umetoroka, umenitoroka ukusema kama unaondoka. Yani ghafla tumetoka kula ukasema unaenda kulala, kumbe Swaiba ndo umelala. Jumla jumla Swaiba wangu umeshalala, kama masara umerudi zako kwa Mola. Nenda Swaiba nenda, mimi nipo kwenye msafara. Nenda, Mungu akipenda nitakuona kesho ahera. Swaiba.